Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo.
Tuna changamoto kama nchi, na changamoto hii ni kubwa sana, na niseme kidogo. Tunataka kuigeuza nchi hii kuwa ni nchi ya kampeni na nchi ya siasa, kwamba kuanzia tunapoanza tarehe 1 uchaguzi, tunaruhusu leo tunaanza kampeni za uchaguzi, tunaenda kwenye kampeni, watu wanachaguliwa, tukimaliza tunaanza kampeni za kuwasema waliochaguliwa mpaka tunapokuja tena kwenye kampeni za uchaguzi mwingine. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Niambie nchi gani duniani chama cha siasa kinapoanguka kwenye uchaguzi kinaanza kuwa na platform nyingine za kila siku kuhangaika na waliochaguliwa au kuhangaika na siasa? Mtajie moja duniani, sio Tanzania, duniani. Mtajie moja tu. Hao wanaoitwa mababa wa demokrasia ambao wanataka kulazimisha hata demokrasia wanaoiapply wao iwe demokrasia yetu, hawafanyi. Twende nchi yoyote duniani tuambiane hapa, nchi hii leo wamefanya uchaguzi wamemaliza. Baada ya hapo tuangalie chama kipi kinaendelea kupambana na siasa wakati wa kuendesha nchi. Nikatabia kanataka kajijenge kwenye hizi nchi zetu, na hapa Tanzania ndio kanasukumwa sana kuwa ni ajenda kwamba tumemaliza uchaguzi, watu wamepewa dhamana. Kipindi hicho ndio kipindi cha kuwaacha watu wafanye makosa yao. Nyinyi msubirie wakati ule wa kurudi kwa wananchi kuwaambia jamani, wakati nyinyi mmewapa hawa dhamana, tarehe fulani mwezi fulani walifanya hivi, tarehe fulani mwezi fulani walifanya hivi, na matokeo yake leo wanakuja hawajatimiza hili na hili walilowaahidi. Sasa tunakuja tena kwenu, tupeni dhamana, tupeni ridhaa. Wakikubaliwa wakapewa, sisi hatuhangaiki. Umenielewa? Huwezi kuwa na nchi ambayo uchaguzi ni asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi. Hiyo sio nchi. Lazima kuwepo na muda wa kazi na kuwepo na muda wa nini? Wa siasa. Na muda wa siasa ni wakati tunakwenda kutafuta wote kugombea dola. Tukienda hapo tutapambana ili tupate dola. Atayepata dola lazima tumwachie, tumpe muda wa kufanya nini? Kufanya kazi. Hilo moja. Lakini umezungumzia Kigoma. Nasema halmashauri moja, unajua sasa nyinyi Chama cha Mapinduzi, yani tuna halmashauri 189. Halmashauri moja kwako wewe ni 1% ya 100, ndio mfano wa kila kitu kuwa kibovu. Mimi nadhani hilo haliko sawa. Ni kweli kuna changamoto Kigoma, wote tunakubali, lakini tunashughulikia, tuna taratibu ndani, tutalimaliza, watu wataendelea na kazi. Lakini si kwamba ndio tatizo kwamba nchi hii yote haitawaliki. Unajua halmashauri huko hali mbaya, halmashauri 189 haziwezi kuwa na kutengenezewa dhambi ya kosa la halmashauri moja. Halmashauri hiyo tunashughulika, nikuhakikishie litaisha, tutavuka, wananchi watapewa maendeleo. Ndio kazi ya chama hiki. CCM imeaminiwa. Mnawezaje kutuaminisha sisi wananchi? CCM inaruhusiwa kufanya siasa. Nimesha kujibu hapo juu. Nimekwambia hiyo ndio utaratibu wa dunia nzima, sio Tanzania. Mafanikio yenu yamechangiwa na hao hao wakoloni kwa kukopeshwa. La, Msuya, ngoja nikwambie, wewe kwenye maisha yako umekopa. Ndio, umekopa. Ukienda benki ukikopa, kama ni NMB, NBC au CRDB, ukitoka na hiyo fedha unavyojenga nyumba unaandika nyumba ya CRDB. Kwa sababu ile hela ni yako, utairudisha tu kwa namna tofauti. Tena unairudisha na kulipa na riba. Kwa hiyo sio hisani. Na kukopa, hakuna mtu duniani akopi. Hakuna maendeleo. Juzi China amekopwa na taifa moja kubwa tu duniani. Kakopwa. Sio kwamba na ndio taifa ukiangalia unasema unajua amekopa. Kwa sababu ili uendelee ni lazima ukope. Mtu anayekudanganya kwamba unajua deni la taifa linakuwa na nini, nenda kaangalie uhimilivu wa deni. Jifunze kuhusu ukuaji. Ukijifunza uchumi ukaliangalia deni lilivyo na mazingira tulionayo na uwezo wetu wa kustahimili kulilipa, ndio unasema kwa kweli hawa watu wana changamoto ya kukopa, wanaendelezwa na wakoloni. Hakuna pesa ya mkoloni inayotuendeleza, tunaendelezwa na mipango thabiti inayowekwa na sera thabiti za chama hiki cha Mapinduzi na sio vinginevyo. Kama kukopa wewe unaona ni shida, acha usikope, alafu utarudi Gonja au kule Thame kwenda kuangalia namna nyingine ya kulima tangawizi, lakini sio kwa namna hii.
Lazima nikwambie ukweli. Ili uendelee lazima ukope. Ni maisha, ni dunia, ni mfumo. Hamna uchumi unaotokea kwa miujiza. Lazima kuwe na mahali pa kuanzia. Hilo moja ya makada. Mimi sio kikao, yanajadiliwa na vikao. Kamba mguu, we umesema. Asanteni sana.
Tunawashukuru kwa ushirikiano wenu, lakini tunawashukuru.
Mwisho labda nihitimishe, niseme tu, nimesema hapa yote haya, lakini ni lazima tuwashukuru sana viongozi ambao walipewa dhamana na viongozi ambao wanaendelea kutuongoza sasa. Tukianza na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alianza baada ya uhuru kuwa waziri mkuu wa kwanza wa nchi yetu, na baadaye mwaka mmoja baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baadaye kumwachia kijiti mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa nchi yetu, ambaye ametuongoza mpaka mwaka 95. Amefanya kazi kubwa, wengi mlijua neno ruksa vizuri wakati wake, na baada ya hapo kupokelewa kijiti na rais wa awamu ya tatu hayati mzee wetu Benjamin William Mkapa, na baadaye kupokelewa kijiti na mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye alimwachia baadaye rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Joseph Magufuli, na sasa tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Viongozi wetu wote hawa wamefanya kazi kubwa sana kwa nchi yetu, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya na anaendelea kufanya kazi kubwa kuiendeleza na kuijenga Tanzania kuendelea kuwa imara na kuendeleza Watanzania kiuchumi, kijamii na kimaendeleo kwa ujumla. Niliona ni vema nihitimishe na hili na niwatakie Watanzania wote heri ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, huku tukiamini kwamba Tanzania imara ndio msingi wa maendeleo yetu. Asante sana.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.